Kama unavyoona hapo mbele ni eneo la madhabahu. Katikati kabisa utaona kuna engo zimegawa. Hili ni eneo la madhabahu, na pia upande wa kushoto kwa madhabahu ni eneo la watumishi wa Mungu wanakoketi watumishi wa Mungu, wachungaji, wazee wa kanisa na viongozi wengine. Hili ni eneo la mbele mbele kabisa. Tukirudi upande wa kulia wa madhabahu utaona pale pana ngazi ya pili, chini yake floor imefuata floor ya pili. Hili ni eneo la watu wa sifa na muziki, uimbaji, kwa maana ya kwamba kwaya na praise wanatumia eneo hili. Na kulia kwake kabisa hapa ni eneo la vyombo vya muziki. Kama unavyoendelea kutazama ndugu mtazamaji, napoendelea nikigeuka upande wa pili utakutana na eneo la washirika. Hili ndo kanisa zima sasa utaliona kwa mapana yake. Hili ni eneo la washirika wote. Hili ndio eneo la washirika kanisa la FPCT Nzovwe. Kama unavyoendelea kuona mtazamaji, unaendelea kutazama hapa, nimesimama nyuma kabisa, nyuma kabisa ya madhabahu huku kwa watumishi wa Mungu, ambako mtumishi wa Mungu anasimama kwa ajili ya kuhubiri. Nimesimama nyuma kabisa. Ukiangalia kwa upande wa pili ndipo unaweza ukaona kabisa lile eneo kubwa la washirika wanakokuwa wameketi. Kama kawaida, kama unavyoona, hilo ni eneo la washirika. Leo sio siku ya ibada, kwa hiyo unaweza ukaona viti tu, lakini ni eneo la washirika la upande wa pili. Nafikiri utakuwa umeshaelewa kiukamilifu.